Mseto News.
Rais mpya wa Marekani Donald Trump awageukia ghafla Watanzania na Wakenya waishio Marekani. Trump ameainisha wazi msimamo wake wa kutotaka kuwaona wasio wa Marekani wakiishi ndani ya taifa hilo la Marekani. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media, channel yenye kazi moja tu ya kukuletea habari na taarifa zote za ukweli pale tu zinapotokea. Sasa ili usipitwe na taarifa zetu, hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Baada ya kuapishwa tena kama rais wa Marekani mnamo Januari 20, 2025, Donald Trump ameanza kutekeleza serikali za uhamiaji zinazolenga kuwafukuza wahamiaji wasio na vibali nchini humo. Hatua hizi ni sehemu ya ahadi zake za kampeni za kudhibiti uhamiaji haramu na kulinda usalama wa taifa hilo. Taarifa kutoka ikulu ya Marekani zinaonyesha kuwa zaidi ya wahamiaji 500 wasio na vibali wamekamatwa katika operesheni hizi. Aidha, wanajeshi 1500 wamepelekwa kwenye maeneo ya mpakani ili kusaidia katika utekelezaji wa sera hizi. Trump pia amesitisha usafiri na utoaji wa vibali kwa wakimbizi, akisema kuwa Marekani haiwezi kubeba idadi kubwa ya wahamiaji na wakimbizi. Katika utekelezaji wa sera hizi, ndege za kijeshi zimetumika kuwasafirisha wahamiaji waliokamatwa. Kwa mfano, ndege mbili aina ya Air Force C-17 zilitumika kuwasafirisha takriban wahamiaji 80 kwenda Guatemala. Pia maafisa zaidi ya 1000 kutoka jeshi la taifa, polisi na vikosi vya ulinzi wa mpakani wameshiriki katika operesheni hizi. Hatua hizi zimeibua wasiwasi na ukosoaji kutoka kwa viongozi wa nchi za Amerika Kusini na watetezi wa haki za binadamu, wakidai kuwa zinakiuka haki za wahamiaji na zinaweza kuwa na athari mbaya kwa jamii ya Marekani na sekta zake za uzalishaji. Kwa raia wa Afrika Mashariki hususan wa Kenya, hatua hizi zinaweza kuwa na athari kubwa. Taarifa zinaonyesha kuwa zaidi ya Wakenya 1200 wanakabiliwa na hatari ya kufukuzwa chini ya sera mpya za uhamiaji za Rais Trump. Kwa ujumla, hatua hizi zinaashiria mabadiliko makubwa katika sera za uhamiaji za Marekani na zinaweza kuwa na athari pana kwa wahamiaji wasio na vibali nchini humo na familia zao. Hadi Januari 2025, takriban watu milioni 14 wanahesabika kuishi nchini Marekani bila vibali vya kuishi. Hata hivyo, asilimia 40 ya watu hao wana vibali vya kuishi kwa muda, wakati asilimia 60 hawana kabisa, kulingana na ripoti za New York Times. Orodha hiyo iliyochapishwa Novemba 2024 inaonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 1 ndio wanaopaswa kufukuzwa kwa kuwa hawana vibali vyovyote. Kati ya hao 301 ni Watanzania na huku kwa upande wa Warundi wakiwa ni 462. Kufuatia hili, Watanzania wengi wamemtolea macho mwanadada Mange Kimambi au maarufu kama Dada wa Taifa, dada maarufu sana huko mtandaoni toka Tanzania aishiye Marekani, anayeonekanaga mara kadhaa akiwa na mzozo na serikali. Je, na yeye yuko kwenye kundi la wanaorudishwa? Mange Kimambi amejibu hayo mwenyewe kupitia Instagram yake ambapo ameandika haya baada ya kukutana na maswali mengi kwenye posti yake, na nukuu: "Naomba niwaambie ndugu zangu kwa mara ya mwisho na nisione tena comments za ishu hii. Ni hivi, mimi sitokaa nirudishwe Tanzania. Yani hiyo kitu ifuteni kabisa, haipo." Mwisho wa kunukuu. Huyo jamaa aliyekatwa kwenye hii picha hawezi kubali nirudishwe kwa hata siku moja, atapambana na serikali yake juu chini hadi waniache. Alafu hata hatuhitaji kupambana, maana huyo ni supporter Trump. Kipindi cha uchaguzi kidogo tupeane talaka, maana mimi Trump sijawahi kumwelewa. Huyo jamaa aliyekatwa kwenye picha, barua moja tu au simu moja tu wanamwachia mpare wake. Siwezi guswa na mtu mimi. Hayo aliandika Mange Kimambi akionyesha kuwa yeye hatorudishwa kutokana na wadhifa na nguvu ya mume wake. Hii ndio taarifa ya Rais Donald Trump kuwafurumusha nchini Marekani wasio na vibali vya kuishi Marekani. Niachie comment yako hapa chini juu ya jambo hili na sisi tutasoma. Hii ni Mseto Media. Once again, mimi ni Princess Q Lee. Hakikisha umesubscribe. Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.